Jehovah Nisi. Everybody sing. Umeinuliwa zaidi. Matendo yako ya ajabu. Umeinuliwa ya milima. Weka mikono juu. Matendo yako sema.
Matendo yako makuu ya ajabu, yatisha kama nini.
Wote, yeah. Wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba. Wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba. Wewe ni Mungu, ni Mungu. Vigelegele kwa Yesu. Sasa tunaenda chini wote. One, tunaenda chini wote. Go. Tunaenda tena chini na 1, 2, 3, go. Alafu kwa sababu tunasema ameinuliwa, tunainua mikono wote tena. Furahia Mungu wa wokovu wako. Haleluya, tunarudia tena kwa pamoja. Haleluya. Wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba. Wewe ni Mungu, ni Mungu. Tunakujua. Wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba. Wewe ni Mungu. Ni Mungu, ni Mungu. Hallelujah, hallelujah.
Au kupunguza kwa wimbo.
Well, hello and welcome to Uweponi Mwake Show. It's been a while, nimewamiss. Last time sikuwa na nyinyi, mkoaje? Sir Quinto, ukoaje? How has your week been?
Yes, mi niko fiti.
Hmm? Tell us about your Sunday.
All has been well. Ni ulitupotelea kidogo, but we are happy that you're back.
Kidogo nikapotea.
Ulikuwa umeenda wapi?
Ah, nilikuwa majuu.
Shughuli za eh?
Majuu kidogo.
Juu ya nini? Juu ya ghorofa?
I had a flight somewhere.
Fly somewhere.
Sir Quinto, acha hizo, nilikuwa majuu. But I'm back and it's well.
But it's well. Ulikuwa wapi? Ulituleta nini from majuu?
I have goodies for all of you. Nitawapea show ikiisha.
Na unajua show haiishi kama hujatupea.
Eh, haiwezi isha kama sijawapea, si nitawapea. This being the last show, ama ni aje Quinto, it's the last one.
Close to the last but not the last. Close to the last.
Close to the last.
Yes.
This being a show that is close to the last, we have a lot installed for the people.
Exactly.
Can you tell us what we have on the show?
Leo bado tuko na trivia pale mahali pako penye huwa unajificha, na tutaanza na word kama kawaida, kisha we also have a testimony, then tutakuwa vile vile kama unasherehekea birthday pale tuambie.
Neno. Unatuma ujumbe.
Na lile juma lililopita tukiwa hapa na alikuwa nani? Kuna mtu alikuwa na birthday, the chairperson wa CU Steve Mungai.
Pastor Steve.
Hiyo siku alikuwa na birthday. Sasa na tukasahau kusoma huo ujumbe, lakini si neno. Pastor Steve, happy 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 birthday.
Happy belated birthday.
Happy belated birthday.
Okay, so tuna mengi for you guys. Tunaenda kwanza tunaenda kwenda break kidogo.
Yes. Break kidogo.
Na kibao gani kitakuwa kinacheza?
Kibao ni Yawe chake Size 8 ndicho kitatupeleka mapumziko kidogo, kisha tukirejea, mpenzi mtazamaji, tutakuwa na kitengo cha neno, burudani ambayo ni burudani. Tuambie you're watching us from where, siku yako imekuanzia vipi, umekuwa vipi? Tutafurahi sana kuweza kujua popote pale ambapo utakuwa unatutazama.
Na ukumbuke it's Sir Quinto TV on all social media platforms. Enda pale, rusha like, comment and let's engage.
Tuambie tuweze kusikia kutoka kwako.
By the way, nilikuwa nafikiria ni mboch. Kidogo kidogo unasikia ati pia udem anataka kuimba.
Kwa sawa. Uko na kinya remote?
Gani?
Sema.
Sijaona mtu akiwalk away from pesa hivyo.
Imagine mamako anazikwa, mama yako anazikwa, huwezi enda kumzika.
She never lost faith in God.
Linet is a package of faith. She's a miracle.
Oh Yahweh, umetukuka leo. Oh Yahweh, kesho na milele. Nasema oh Yahweh, umetukuka leo. Oh Yahweh, kesho na milele. Kutoka Sao pande za Jericho, ulinipendea huko huko, nikitazama sipati picha vile umenitendea. Viraka vyangu umefunika, kikombe changu kinafurika, na hadi hapa umenifikisha, niwe umenitendea. Oh Yahweh, umetukuka leo. Oh Yahweh, kesho na milele. Nasema oh Yahweh, umetukuka leo. Oh Yahweh, kesho na milele. Imani yangu ikivunjika, amani yako imenifunika, neema yako imenizunguka, kweli umenitendea. Pahali pote nitasikika, jina lako lipewe sifa, milango zote zitafunguka, niwe umenitendea. Oh Yahweh, umetukuka leo. Oh Yahweh, kesho na milele. Nasema oh Yahweh, umetukuka leo. Oh Yahweh, kesho na milele. Baba pokea sifa, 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 yeah, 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 sifa, sifa, na, na, na. Bwana umenipa favor, favor, nimeona favor, favor, yeah, yeah, natembea na favor, na, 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 nawe unatesa.
Zidi nguvu kuta za Yeriko, linaamuru mawe maji toka jangwani. Hili neno lako, hey, limeinuliwa, limebeba neema ya waliosahaulika.
Ambia watu wa. Thank you so much for staying tuned. This is Uweponi Mwake Show, a very, very best place to be siku kama hii ya leo, mpenzi mtazamaji. And I see there are very many people who are watching us. Thank you so much. Anaitwa Joseph Nete. Joseph Nete is my spiritual dad, my reverend back at home.
Aha. Ah.
Thank you so much, Dad. I'm so humble, so, so much glad to know that you're watching me from Nambale sasa. Sasa Busia.
Nambale, uko ni nyumbani sasa.
Huko sasa ni nyumbani kwenyewe. Thank you so much. Edu Perez, asante sana. Collins Wahome anasema the show Uweponi Mwake, tuned in from Kisii Kivulini Estate. Thank you so much. Tracy, let's just share, you tell us maybe wewe si leo katika kitengo cha word, just share, niambie Sunday ilikuwa vipi, mliambiwa nini, just to give somebody an encouraging word.
Tushare tu tujue. Okay, so Sunday nilishiriki pale New Hope Church Kiganjo.
Diaspora.
Yeah, diaspora. Asante sana kwa kusema hivyo.
Exactly. Yeah.
Watu hawajui.
And now they know.
So the topic was the importance of faith.
Wow.
So we were being taught about how important faith is. Sometimes you actually don't always notice That some things actually happen because of the little faith, that little faith that you have.
Mhm.
So we were being told how faith enables you.
Mhm.
Hata saa zile maybe you're seeing things are not going well, it gives you that sanity.
Mhm.
Acha nikuwe na hiyo hope that things will work out.
Exactly. You see, Jesus told the disciple that even if you have faith like a mustard seed, you'll exactly.
So we were being taught about a mustard seed. It doesn't have to be big.
Mhm.
Ikuwe tu ndogo.
Mhm. Hiyo yenye unaona ni ndogo. So you are taught about the importance of faith.
The importance of
Sisi tulifunzwa kuhusu mindset. Mindset. Ni nini ambacho umeweka kwake? Unajua kuna tu mtu kwa mindset yake, yani ameshajilimit kila kitu, anajiona kama yeye ni failure, anajiona kama yeye haezi, anajiona kama yeye amechukiwa, hadi akifanya kitu kilicho right anahisi kwamba Kwa hiyo unapata kwamba mindset imefanya watu wengi sana they are not moving.
Bado anaona
Every time you try to move, mindset inakukumbusha, ah, si unajua wewe hautaweza.
Tunakwambia hapo uwezi ukijaribu, wewe si unajua ama unakumbuka last time vile ilifanyika, bado unataka kujaribu tena.
Exactly. Una bado unajikumbusha sasa, last time si ulianguka tena bado urudie.
Na kuna haja gani urudie, si ndio?
But you see, the Bible says that we bear the mind of Christ. So if we bear the mind of Christ, we shall walk as Christ says. Very, very, very amazing.
Na vile umeongelea mindset, mindset is, naweza sema ni kitu ya maana sana, ina dictate actions zako na pia the way you see things.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ukijiona, for example, we ni mjinga, hujui mambo mingi.
Mm.
Ukiwa katikati ya Quinto, katikati ya watu Quinto, hautaweza kufungua mdomo useme anything.
Mm. Mm-hmm.
Even if you have the right answer, you won't be able to speak out.
Exactly.
'Cause uko na ile.
Utajihisi kwamba huwezi.
So ina affect your action.
Unajua hadi kuna wakati mnajipata mko katika mkutano fulani, kisha wanasema mtu yeyote aliye na maoni fulani asimame, akiwa unajiona "Ah, mimi siwezi." Kuna kale ka mindset umejiekelea.
Kakomali.
Unajua kuna watu ambao hata hawaja prosper hadi kufikia leo, maanake ya mindset. You see, when the enemy wants to make you not to prosper, he works on your mind. Ni mind yako anakuwekea vitu mbaya mbaya, vitu unafikiria ni mbaya mbaya zote. Ukijaribu kufikiria kitu kizuri unahisi kwamba ni kibaya, ni vitu vibaya pekee. Unajua hata inafika mahali ukijiita kwamba wewe sasa ndio niga, wewe ndiye mtu mbaya, unahisi kwamba una heshima, lakini kujionyesha kwamba ni mtu mzuri. Mfano tukiwa mahali useme watu ambao wameokoka, mko na vijana wenzako. Hata kuna wale ambao kuna rafiki alikuwa ananipigia hadithi, alipita kwa rafiki yake akiwa na rafiki wengine, akamuuliza Bwana Yesu asifiwe, yeye akasema ah, mzuri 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 mzuri. Yani
Okay.
hataki watu wajue kwamba yameokoka. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko tayari kwa akili yake.
Kitu amepanda. That is something that is growing actually.
Exactly. But the Bible says we bear the mind of Christ. So if we bear the
Na niongezee kitu kwa hiyo mindset, si pia mbele ya watu, like ita affect tu wakati uko mbele ya watu pekee.
Mhm. Mhm.
Inafikanga, it reaches a point that it even affects you to the level where when you go before the Lord and pray, like uko zile za nasi jana nilikuwa nalewa ama jana nilikuwa mahali fulani, nikiomba kweli atasikiza.
Mhm. Mhm. Atasikia kweli. Kuna yenye
Umejishusha to that extent, unaona like you're not worth that God akusikize. Sasa atanisikiza ama tu acha tu niombe, hata kaa hatasikia tu, just for the sake.
Mhm. Exactly. Na hapo ndipo shetani anatumia chance. Anakwambia wewe utasikizwa, wewe una waste time, wewe enda upige sherehe, enda ufanye nini?
Anatumia that as a tool. Mbona akusikize we, wengine wanamtumikia, wewe jana ulikuwa wapi, juzi ulikuwa unafanya nini?
Mm. Jikumbushe ulikuwa wapi. Kwa hivyo ni mindset yako, yaani ni mindset inakupeleka kufanya kitu kibaya, na bado ni hiyo mind inakwambia ah, wewe ni mbaya tu, wewe huwezi ukafanya kitu cha maana.
Ni mindset. Yani mindset ni kila kitu. Wewe ni mbaya, ufai, ufai.
Mm.
So mindset is a very important thing.
Wanawajua mindset huaffect watu, hati unapata mtu bado ako na pesa lakini mindset inamlimit, haizi fanya kitu.
Exactly.
Unaambia mtu si hata ukunywe kachai ka maziwa. Ah, mimi chai ya maziwa na hii economy na ako na pesa.
Na ako na pesa like
Eh, mimi chai ya maziwa na acha tu tukunywe tu strong tea tafadhali. And that person has money. Ambia si hata leo utumie Uber. Mimi nitumie Uber na ako na pesa. Kwa hiyo ni mindset. Unajua mindset inaweza kufanya ukose kugrow kabisa, ukose kudevelop kabisa.
Kila kitu ni mindset. Kabisa, kabisa, kabisa.
Mindset.
Mindset is everything.
Exactly.
Out of it ndio sasa unaweza kuact.
Mhm. Na Tracy, nikuulize swali before tuende kwa trivia.
Maswali zako naogopa sana, niulize kitu.
Ah, nakuuliza kuna difference kati ya mind na heart?
Mind na heart, yeah.
Au mind iko wapi?
Mind siko hapa.
Mm. Na brain?
Mind na brain ni the same thing.
Ehe.
If I'm not wrong.
Okay.
Heart ni tofauti. Heart moyo, ni moyo ama ni roho?
Your heart. So when you tell somebody that I love you, where does it come from?
From the heart.
Brain? Huh? Heart, not mind.
Yeah.
So where is the heart?
Not the mind. But mostly the heart usually ndio inakuanga na Niseme nguvu zaidi ama it affects.
Tell us the difference between the heart and the mind, by the way. Tunataka kusikia kutoka kwako mtazamaji from wherever you're watching. We are coming back kusikia. Tracy, enda ufanye research. Usikuje uchome.
Ah, brain na mind.
Brain, mind. Kitu ya kwanza, brain ni tangible.
Brain ni tangible.
Si tulisoma parts of brain. Kuna medulla oblongata.
Brain ni tangible.
I don't know if I'm saying the right thing, but I know kuna mid.
Yeah, that's true.
Wewe tuambie difference between the mind and the heart.
Wachia hapo.
Where is the heart? The Bible says that guard your heart because out of it cometh issues of life.
Issues of life.
So again, another version will say guide your mind. So what is the difference between mind and heart? Is it same or so umesema heart ni?
No, it's not same. Heart ni moyo, ni the roho, ni moyo ama ni roho. And then the mind, maybe it's the wait, okay, it's the brain.
Let's take a short break. Tunatoka na wimbo fulani, wimbo wake Guardian Angel anamshirikisha Dios Derrick na Sammy G.
Mm. Mm-hmm.
Anasema kwake napata raha, kila kitu nafanyiwa. Ni kibao kinaitwa Nimependwa. Tunarejea muda usio kuwa mrefu. Nimependa chake Guardian Angel akiwashirikisha Dios Derrick na Sammy G.
Yeah, man, I bless the love for the girl and the souls of the world, you know. Deus Derrick. Alongside Guardian Angel talking about wokovu.
Samije, Samije.
Yo, Vicky, let's go.
Misijuti kupata wokovu, ningali kijana.
Hey, nimepata amani iliyo ya kweli, amani ambayo sikupata kwingine.
Mungu nayejivunia si Mungu niliyesikia, ni Mungu ambaye nimeona akitenda.
Kwake napata raha, kila kitu nafanyiwa, sio ni hasara, Mungu ananipenda.
Kwake napata raha, kila kitu nafanyiwa, sio ni hasara, Mungu ananipenda. Nimependa, penda, nimependa, nimependa, nimependa unavyonitembeza. Nimependa, nimependa, penda, nimependa, nimependa, nimependa unavyonitembeza.
Kuna changamoto hutokea katika safari ya wokovu, ila mapito yako yanatendeka kwa wema. Piga simu, pigia rafiki zako simu wote leo, uambie una shida sana, unahitaji sapoti. Ukimaliza pigia na Mungu wako goti, kisha naye umwambie una shida sana, unahitaji sapoti. Hapo ndipo utaona nani anayekutania atakaye kusaidia. Ae. Kwa Mungu wangu napata raha, kila kitu nafanyiwa. Nina imani kwamba Mungu ananipenda. Kwa Mungu wangu napata raha, kila kitu nafanyiwa. Nina imani kwamba Mungu ananipenda.
Nimependa, penda, nimependa, nimependa, nimependa unavyonitembeza. Nimependa, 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 nimependa unavyonitembeza. Maandiko yanasema mkumbuke Mungu muumba wako, ungali kijana bado una nguvu.
Hey, maandiko yanasema mkumbuke Mungu muumba wako, ungali kijana bado una nguvu.
Usijidanganye eti bado ungali kijana, unavunja mifupa mifupa, kuokoka ni uzeeni. Kwanza kufika uzeeni, siku hizi ni majaliwa. Maisha ni mafupi sana, muishie Mungu.
Kweli kufika uzeeni si
Was the Word, and the Word was God. He was in the beginning with God. All things were made through him, and without him nothing was made that was made.
Let's go!
Beginning was the Word, and the Word was with God.
Alright. Kwake twende hapo mahali pa piga simu, unasikia piga simu, pigia rafiki yako. Najua hujui hapo mahali.
Mwambie unahitaji support.
Una shida sana, wewe kuimba hukuitwa unless ujiite wewe mwenyewe.
Hapo amenitusi.
Sijakutusi, nimesema tu ukweli.
Ah, ni sawa.
Or you have a song.
No, but maybe by the grace of God.
Or you are a song.
Usinione hivi, naweza kushtua.
Ah, sawa, twende, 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 twende. Tushtue, tushtue, tushtue.
Acha nipitie hivi studio alafu nitakuja.
Unapitia hivyo studio. Kwani unaenda kwanza ubadilishe sauti siku yako. Pigwe filter. Welcome once again mpenzi mtazamaji ndani ya uweponi mwake. People who are watching us, thank you. Kanash KE, Alicia Ngamau. Mambo mazuri sana Alicia Ngamau, unaambiwa usonge mbele kidogo. Vile vile Collins Wahome nilikuwa nimekutaja, na watu ambao wote mna like, tuambie mna like mko wapi. Tutafurahi sana kuweza kupitia jumbe zenu mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo Tracy, ni kile kitengo chako.
Cha Bible trivia. We are back.
Najua uko na PDF leo.
How well do you know the Bible?
Leo una PDF ya maswali.
How well do you know the Bible, Sir Quinto?
Exactly.
Acha sasa tukutest on a scale of 1 to 10.
Mimi leo nataka kukuuliza, mimi I want to ask you simple questions.
Pia zangu ni simple.
Mimi hata singi, naweza amua nisingie kwa Biblia and I ask you Bible questions without getting to the Bible.
Swali mboga.
Ah, tuanze na wewe.
Maswali yani rahisi. Sawa. The first question, which men came from the east to worship Jesus after he was born?
Yes. They came from the east.
Swali rahisi.
Unajua Ukambani pia ni eastern part of Kenya. So they came from the east and those people are walikuwa the wise men. Yes.
Wrong.
Those who came from the east.
Hmm?
They're the wise men, they were from the east.
No.
No, you goja.
No. Mm-hmm.
West. Ah, from the east. They came to worship God. They to worship Jesus.
Jesus when he was born.
Unless kama I read another verse. There are no shepherds, but they were wise men.
Uko sure Quinto?
Yes, I'm sure.
Quinto si wise man.
Those who came from?
Quinto, the East.
Those who follow the star.
Hakuna mahali nimesema star.
Ah, okay. Basi, I'm wrong. Give me the answer. If that's not the verse.
Nilikuwa nataka kukutest. So nilikuwa naona unaweza ruka.
Eh? No, no.
But the answer is the Magi.
The Magi, not the wise men.
I don't know the wise men walitoka from which side, but there was kulikuwa the East, unless yeah, maybe.
No, they are the same. I think they are the same. There's the Bible versions, maybe. Swali yangu ni hapo kwa Bible versions.
Mm-hmm.
Tracy, mention for me 5 Bible versions you know.
Bible version.
Yes.
Good news. Good news. Oh, good news.
Goodness. Iko, okay.
Gideon. The Gideon.
Okay. Acha niachane na version translations.
Ah. Ah, oh, ah, ah.
Because
Quinto, hakuna kubadilisha swali, acha nimalizane na
okay, sawa, tuendelee the Gideon. The types of Bible. Twende basi.
kuna King James.
Alafu ubakie 3.
Kuna hakuna mtu.
Kuna mtu anamuibia hapa mtihani.
Acha nikuangalie basi.
Ama tulikuwa tuna niangalie.
Haya.
Ehe.
Kuna the English Bible iko. Yeah, uende usearch. Yeah. And then the fifth one. Mm-hmm. Nimesema good news. Nimesema good news.
Ndio ulianza nayo.
Okay, let me see.
Old news.
N N N NIV.
NIV. Okay. Anyway, so I don't know how to grade this. Sijui mtazamaji help me because those were not the answers I expected.
Nimesema tu ni what versions?
Those are not the answers, but it's well.
Hebu nione.
I just expected, like you say, NIV and KJV, KJV, TPT.
Hata hizo nimesema bado si
But it's well, it's well, it's well, it's well. I don't know, so I don't know if the good news iko hapo kwa nini.
Yeah, it's yeah.
Good news iko? Good news?
Eh.
Okay. Okay, sawa sawa. That is it. Kwako?
Okay. Mm-hmm. Let's see. Where is the birthplace of Paul, also known as Saul?
Where alizaliwa?
Mm.
I know he was a is he a heathen? Okay, pass.
Pass. Okay, the answer is Tarsus.
Tarsus.
Yeah. Mm-hmm.
Okay. Mimi pia nikuulize.
Uh-huh.
Who was the father of Saul? King Saul.
King Saul.
Yes.
Oh, Jesus. Pass.
Ni sijui pia.
Nakwenda. Haya, hiyo tufanye tuweke kaa homework. We go and research.
Oh, you go research that.
Yeah.
Actually tukianza wakati anaenda kuitwa alikuwa ameenda kutafuta walikuwa nadhani ni ng'ombe za baba yake zilikuwa zimepotea. So ukienda tu pale the book of First Samuel utapata hiyo kiurahisi sana. First Samuel kuanzia kitu is it 6 7 8 hapo you'll get it. Tuende?
Okay, hiyo sioni hapa lakini let me just nini. What was the last question? No, the first question that unaitwa nani? Acha nitafute tu.
The first question and the last question. Okay.
Yeah, what was the first question? Ama naweza kutolea hiyo the first to make it simple, but let it be the first juu utapata.
Okay.
What was the first question Pilate asked Jesus when he was arrested? Wakati tu alimuona hivi, wakati tu Yesu aliletwa hivi mbele yake.
Imagine nimesoma juzi.
What was the first question alimuuliza?
I think, are you the king of, was it something close to that?
Uh-huh.
Are you the king of Jews? Sijui nini?
Good, umepata hiyo.
Ni hiyo?
Are you the king?
Ah, na hiyo nilikuwa nimejishuku sana. Mimi sina swali jingine.
Ah,
Nataka tuachie hapo. Leo nimekuuliza tu swali moja.
umeniuliza moja?
Nimekuuliza moja.
We mbili.
Gani na gani? Oh, ni mbili.
Versions na
Na Saul. So nikuulize la mwisho.
Haina shida.
Who was the, na hilo niliuliza last week. So kama uliwatch show lazima ungejua. Who was the wife to Joseph?
The wife to Joseph.
Or either you tell me the wife to Joseph or watoto wa Joseph. Si ule Joseph the father to Jesus, Joseph the son to Jacob.
The father of Joseph. The father.
You either told me the wife to Joseph or watoto wake.
Oh, okay. Okay.
Maswali zinakaa ngumu aki wewe.
Acha nifikirie. The wife to Joseph.
It's called
Joseph, Joseph.
utasaidiwa. Tutauliza hiyo. Watoto? The sons, okay, they were two.
Pass.
They were Ephraim and the other one ujitafutie.
Mm.
The sons to nini?
Sawa. Okay.
Si neno. Kwa hiyo kipindi kinaendelea sana uweponi mwake. Kuna watu washaingia.
Mm.
Tuone ni kina nani. Asante sana Peter Ekisa. Peter Ekisa huyu ni fan wetu sana. Peter, nikirudi na Mbale uniambie unataka nini. Nitakuleta. Unajua wakifika Western kila wakati wananiulizaga umetuletea nanasi. They think nanasi huku tunafagia kama vumbi.
Ina,
Huku nanasi iko tu ni ananas mall yenye utaiona for free. Hizo zingine. Thank you so much Peter Ekisa. Thank you so much Carlos Calvin. Unasema amazing kaka Quinto. Nani mwingine? Alisa Ngamao anatazama, Ian Mliro anatazama. Endelea kutuambia unatazama ukiwa wapi. Sisi tunazama kidogo, lakini tukibuka tutakuwa tunarejea na kitengo cha testimony.
tunachukua break. Usiende mbali. Wasiende mbali.
Na producer tunatoka freestyle. Wewe mwenyewe ukitaka kutuspoil na Joel Lwaga, baba umejua kunifurahisha, ukitaka kile chochote ambacho utaweka, sisi tutashukuru. Tunarejea muda usio mrefu.
Baba, umejua kunifurahisha. Baba, umenifuta machozi. Dadio, umejua kunifurahisha. Baba, nitakusifu milele. Baba, Baba,
Umejua kunifurahisha Baba, umenifuta machozi.
Baba, Baba, Daddy, oh, Daddy,
Ndio, umejua kunifurahisha Baba, nitakusifu milele.
Baba, umerudisha tabasamu langu usoni, umerejesha na furaha yangu moyoni, umenijibu kwa wakati isiyodhania. Baba, umejua kunifurahisha, niliyeitwa laana
Nimefanyika baraka, nilionekana sifai. Umeniheshimisha, umenipa sababu ya kujidai na kukutukuza. Baba, umejua kunifurahisha. Hey Baba, Baba, Baba yangu Baba, umenifuta machozi kweli, Daddy, oh, Daddy, hey, Baba, Baba, Baba yangu Baba, Yesu umenifuta machozi yangu, umeondoa aibu yangu, Daddy, oh, Daddy, hey, Baba, Baba.
Final to the finalist. Look what you've done for me. You've done for me. You wiped the tears from my eyes, Lord. Look what you've done.
I made it through, and I don't know how I did it. I made it through, and I can't tell how I did it. But one thing I know, Jehovah took it over, and that is how I made it through. This is my testimony.
So we are back with an amazing segment, the testimony, and we have a guest, an amazing lady, lady of God.
Exactly.
Na anaenda kutuambia something about what the Lord has done for her.
Mm-hmm.
So okay, now you can introduce yourself.
Exactly. Okay, so hello guys. My name is June Makena, a student, a podcaster, and a child of God.
Mm-hmm.
I'm here to talk about my testimony. There's one time that I was so sick, and I went through various stages of diagnosis, some being ultrasound, and nothing was seen, but I was still sick.
Mm-hmm.
And it came a time that I thought to myself, why don't I go to the mountain? Si tunaambiangwa kwa mountain ndo tunaombanga sana.
Mm-hmm.
Why don't I go and tell my God I am here and I've done anything, everything that medical doctors could do, but there's no change.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So I went and told God, I'm here and I'm not here for anything else rather than healing me. And right there I got healed.
Mm-hmm.
And that problem has never occurred again in my life.
Wow, wow,
Hallelujah.
Exactly.
wow, wow.
Amen.
He called upon the Lord and the Lord answered.
Amen.
Tracy?
As a healer, God is the healer.
Mm-hmm.
Like hakuna kitu yenye inaweza mshinda kuheal.
Exactly.
If he was able to heal the woman who bled for 12 years, hakuna kitu ngumu.
Exactly. Exactly.
Exactly.
Exactly. And you see, Tracy, there are things that happen that even we do not know that it is God. I remember we once said that thing. Unajua kuna wakati mwingine vitu vinafanyika hadi unasema ah, hata like zingine zinafanyika bila wewe kujua. He did it even without you knowing.
Exactly.
Unakuja kurealize after unaanza kuekeleanisha vitu puzzle after puzzle after puzzle, and you're like, kama ningekuwa peke yangu, I wouldn't have done this.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
And at some point, you just say, this is more than I prayed for.
Exactly, exactly.
Yeah.
And also, it is not a guarantee that when you're treated, you will heal and be well. Yeah, there are those who are treated, mtu anakaa karibu 10 years, bado ako hospitali. So it is not to tell us, nilienda hospitalini, nikatibiwa, nikakuwa sawa. Yes, ulitibiwa ukakuwa sawa, but it is God who healed you. Exactly.
And by that, we are not just saying ati to mislead what you're saying that yes, God is a healer, but he will heal you while you're still in action.
Mm-hmm. Mm.
As in ati usikae ati God will heal me.
Exactly. Usikae tu hapo.
Si lazima niende hosi.
Mm.
There's some people who actually wanasema mimi hata dawa siwezi meza.
The other day tulisema Luke was a doctor.
Exactly.
Luke was a doctor and he still believed in God. Exactly.
So you just can't sit down unasema Mungu atende tu, acha nikae ataniponya.
Eh, hapana.
Usiku ikifika Mungu wewe fanya vile utafanya.
Hapana.
But you should do it well. Yani you should believe in God while you're still doing something.
Exactly. When you're still doing something. Like I remember there is a friend who was sharing a testimony. He had an issue. Kuna kitu ilibust kwa tumbo yake, sijui ilikuwa nini, akableed ya ndani. So alikaa like a week akiwa tu anasikia kama tumbo inamuuma, haelewi ni nini kinaendelea. So kwenda alizirai yake workplace, kupelekwa hosi, akaambiwa hii issue umekaa nayo for one week plus, na si hii si normal, mtu akaange hata more than a day kama haja pass. So akaenda huko akatreatiwa and sahii ako sawa. So we can't say that hiyo ni kutibiwa tu ilifanya hivyo. You see, this guy was praying, "God heal me, God heal me."
There's a hand behind it.
But ikafika mahali akasema, "Let me just go seek medication." Exactly. Let me just go seek medication. So kwenda kuseek medication akakuwa sawa. Again, there is a friend mwenye I was sharing a story, my church, ni churchmate kule home, akashare a story. Alikaa sana akidhania ni tasa for very many years. So alikuwa anaomba Mungu, anaomba Mungu. So there is a day a vision ikamkujia aende seek medication. Kwenda kuseek medication, kumbe the fallopian tube ilikuwa imefungana, some complications. Akatibiwa akakuwa sawa. Sasa already ako na familia, ako na watoto wawili.
Oh, that's good.
So tusije tu tukakaa tu hapo ati God atafanya.
Sema God atafanya, nimemtumikia miaka mingi, at least that's something anafaa kunipea, hata sifai kumwomba.
Exactly. Exactly. I know.
But also hatusemi tusi rely on God sana sana, but bado usi rely on medication sana.
Exactly. You should usiseme ati medication inaweza, Mungu anaweza akafanya kila kitu.
Usiende hapo ukisema exactly.
That is so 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 possible with God. Nothing is impossible. That you must be sure with it. Nothing is impossible. But sometimes you should also listen to the wise counsel, because hata kusikiza wise counsel pia itakusaidia. Mtu anakuambia hebu jaribu hosi kidogo uende, but yule mwenye anakuambia jaribu uende kwa mganga, that is not wise counsel, that is wild counsel, wild counsel.
Exactly.
Kwa hivyo huyo usisikize kabisa. The only person who can heal you, it is God.
Acha niulize swali na naiuliza si kwa ubaya, kwa nini. Na wale ambao wanaamini like instead of taking medication, mtu anaenda anaombewa, anaambiwa hakuna haja ya kwenda hospitali, we're just giving you water. Ushasikia hizi za tunakupea maji, hii maji ukuwa unakunywa asubuhi, ukuwa unakunywa lunch, ukuwa unakunywa. Imani ni imani potovu. Kuna kitu kama hiyo?
Yes, Kiana?
Kuna imani potovu cause unajua Mungu anakusaidianga na kile kidogo ambacho uko nacho. Yes, uko na imani, lakini unafanya nini ndio uweze kupona? Yes, unaenda na imani, uko na kama mimi tuseme for example venye nilikuwa naenda kwa hizo hospitali, nilikuwa like ni sawa, lakini naenda kwa imani najua one day God will ponya me.
Exactly.
But sikukaa nyumbani niseme acha nigoje hapa ati Mungu ataniponya. I have a friend, babake alikuwa mgonjwa hivyo na nyanyake sasa ni hao watu wa kuombeana na nini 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 nini.
Yeah.
Sasa babake anaambiwa, akalazwa kwa kanisa, alikuwa analazwa kwa kanisa. Alafu anapatiwa tu maji. Huyu mtu amegonjeka TB na unampatia tu maji. Sasa haiwezi, au unashinda ukimwombea. Sasa alikuwa anaombewa anaombewa na hadi akakonda. Like hata hawezi simama, lazima sasa akuwe na support.
Ainuliwe
Kupelekwa haja ndogo na kubwa ni support. Kula huwezi kula, unapatiwa tu maji. Huyo mtu alikuwa anaenda. Lakini venye watu sasa walikuja wakaintervene wakampeleka hospitali na bado sasa akabatizwa. Unaona bado yes unakunywa dawa lakini sasa uko na Mungu ndani.
Exactly.
Na alipona. Na saizi hata ni kunaitangwa aje?
Ako strong.
Ana misuli
Ana misuli.
kabisa. So trust in God as you're doing your thing.
Exactly. Exactly. And also hapo kwa kutrust in God, Tracy, there are people who've been sick for a long period of time.
Very long, very long.
Wanatibiwa but they don't get well. Sometimes si ugonjwa. That is true. Sometimes ni uchawi. Uchawi exists.
Exactly.
Utapata umeenda umetibiwa ukaambiwa uko sawa, tena ukarudi, au sijui yo, tena ukarudi, like for a long period of time.
Exactly.
So today try God. He says that test and see that the Lord is good.
And there is a verse that it's in Galatians that says that if we are of Christ, we are Abraham's siblings, offsprings, and we will acquire The inheritance of Abraham. And then it says that we are the heirs of the kingdom of God.
Yes. Exactly.
So we need to know our position in the kingdom.
Mm-hmm. Exactly.
And also the Bible in New Testament says that we are the ambassadors of Christ.
Yes.
So ukiona uko na a certain disease that uielewi inatoka wapi, just know that you are the heirs of the kingdom.
Mm-hmm. Mm-hmm. Exactly.
Just know that the blessings that Abraham was given, now we are the generation
Mm-hmm.
We're the ones who tuna possess.
that, yeah, we are the offsprings of him right now, and what was manifested through him shall also be
Mm-hmm. Mm-hmm.
Will even the manifestation.
manifested through us because we are his offsprings.
Mm-hmm. Exactly.
Exactly.
Na nakumbuka sisi tumezungumzia mindset. Unajua kuna mtu ni mgonjwa na ni mindset aliambiwa hata babu yako alikuwa mgonjwa. Kwa hiyo hiyo kisha kuku hiyo
Na hiyo ndio hii familia kila mtu anakufa na kansa.
Exactly.
Sasa pia wewe
And you should know that uliekwa tu hapo kwa familia ndo uitanishwe na familia fulani, but you come from above.
exactly.
Exactly. And those
So you can
Eh,
from above are above all.
break those
exactly.
Mm.
altars na vitu zenye already zilikuwa zimefunganishwa.
Mm.
You can be the one breaking them.
Exactly. And then our pastor told us that unaona hata shamba yenye ijalimwa or everything, bado ni shamba, itamea magugu.
Exactly. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
That is how our spirit life is.
Mm-hmm.
Spiritual life is.
Mm-hmm.
Ukikataa kunena and proclaiming words in your spirit and in your life, bado zitamea mavitu zenye si mzuri.
Mm-hmm.
Na mavitu zenye si mzuri ni kama nini?
Exactly.
The family altars, the covenants and everything zitamea, and it will be so hard
Mm-hmm. Mm-hmm.
To break the chain, nini?
yeah, to break them, 'cause ukienda kwa shamba yenye iko na magugu, you will work harder and you will use more money so that unaweza toa hizo
Exactly. Mm-hmm. Mm-hmm.
Uweze kuvunja.
magugu. Na bado kuna zenye hazitaisha for that period of time, zita take a long time.
Yeah. Mm. Yes. Yes, ish.
Ndio sasa usikuwe na hiyo sijui umeanza sasa hata kustrain familia yako and everything. Just be proclaiming words in your life.
Mm-hmm. Wow. Wow. Wow.
Exactly.
Na hapo bado ndio faith inaingia.
Wow. Hapo bado ndio faith inaingia. But then do you know human being is a spiritual being? There are people who they're like, ah, it's about spirit, they don't exist.
Exactly.
But for you to exist this way, there is a spirit of you.
Exactly.
Exactly. The people who are just living like mimi bora nimeishi, bora naishi, as in they don't mind about their lives, they are doing every type of shit, but they do not forget that they have already forgotten that them being that way, they are spiritual being.
And what?
So wakati wewe unalala ukidhani umeenda sherehe, umelewa sana, umefanya mambo yako, you should also know that there is a spirit monitoring you.
Mm.
Kuna wengine, by the way, they are going for sherehe, they think ni raha wanajipea, but kumbe they are just wasting money.
Exactly.
True.
Mm-hmm.
Imagine mtu anaenda sherehe na hana nyumba, na yeye ni mvulana, hana nyumba kwao, na pesa yote anamalizia kwa sherehe.
Risking themselves.
Exactly.
Kuna vitu zingine like unamwambia, anasema hata kwanza nipige pige sherehe kidogo kidogo tu. Like others are fornicating with everyone, then they're like, ah, ni raha tu ya dunia, zinajua ni ujana.
Unajua?
Kumbe there is a spirit monitoring you and they do not have that knowledge.
Na unaweza ona maisha iko sawa, 'cause do you know the devil akiona uko kwa lane yake atakusumbua.
Hauwezi
Hata kusumbua wewe
So
usumbua.
utaona tu uko sawa.
Ndio maana nasemanga when you see your life is too peaceful, you're just, yani uko tu,
exactly. Eh,
Exactly.
there's something wrong, chunguza.
Exactly.
exactly. And there's a verse that says, what is manifested here in physical, it has first manifested in the spirit.
Exactly.
So chenye unaona kwa chenye unaona
Exactly.
Chenye kinafanyika sasa hii shafanyika.
hapa ndo kiko kwa spirit. Na hizo dreams zenye unaonanga, you're supposed kwanza, kama ni a bad dream, you're supposed to pray about it
Exactly. Mm-hmm.
To cancel it.
and you cancel it, ndo isi happen into the physical world.
Mm-hmm. Exactly.
Yeah.
Wow. Tracy?
Umesema there's something I want to say but iko out of umesema hiyo mambo na kupiga sherehe and everything, enjoying yourself, going out and all that.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
One thing yenye imenikujia during this week, you never know when it's your time.
Mm-hmm. Exactly.
We are not here like, si ati tuko huku kuishi milele.
Na hakuna mtu ako guaranteed of the next minute.
And you're not, ujui chenye itaenda kufanyika the next minute.
Exactly.
Unaweza kuwa yes uko hapa sahii, God forbid tusikia huko.
Mm-hmm. Mm.
So umeenda ukiwa aje? Like au hiyo nini imekupata ukiwa aje with God?
Na ukienda wapi?
Sometimes unajua unaweza, okay, God, I'm so sorry I'm saying this, but unaweza pata maybe at that time umeenda umelewa and all that, and then something actually happens.
Mm.
You have not even had the time to repent.
Mm. Mm. Mm.
Exactly.
Mm.
Akili yako itaanza, yani utaanza waje kufikiria nafaa kurepent, you're drunk maybe. Uko so drunk, yani huwezi fikiria hata kuna Mungu mahali, and that's the moment you go.
To how umeenda aje?
Exactly.
I was listening to Apostle Joshua Selman and he was saying that sahi unajua sasa watu wanasema wacha wapige sherehe, they are still young.
Umeenda.
How do you know you are young and you don't know the day that you'll depart from this world?
Exactly. Exactly.
You might be 20 and you'll depart in 30. Na there's a shosho mwenye ako 60 na bibi ata depart na 100 na una compare na yeye, but you don't know you are way older because you are remaining 10 years only to live. So no one is young and no one is old.
Exactly. Exactly. Tuangalie tu njia zetu. Ensure your ways are okay, by the way.
Exactly.
Exactly. Tracy?
Ni hayo kwa sasa tunaenda, we are going for a break and we'll be back.
We're going for a break. Tukirejea tutakuwa tuna soma ujumbe zenu, tusikie mnatusikiza mkiwa wapi, mnatazama mkiwa wapi, tutafurahi sana. Lakini jambo kuu sana mtazamaji, tunasema kwamba tafadhali work on your ways with God. Ensure tu your ways, njia zako na venye tunakuona huku nje isikuwe ni vi different sana venye God anakuona. Hakikisha tu God, njia zako na God ziko fiti, so that hata whatever happens tutakuwa huyo jamaa tutakutana day moja, tutakutana place akiwa fit. Kwa hiyo alafu pia wewe jiangalie your life iko aje, uko sawa na life yako ama unajua kuna people who are just struggling with their life but they cannot, kwa sababu ni kerende na tuko shule, lakini nikiacha kulewa kerende itasema najisikia ati sijui naringa, but hebu just angalia rende yenye uko nayo inakusaidia ama ni rende inakujenga ama ni rende mnafikanga tu weekend ni kuchanga 200 200 za mzinga, unachanga 200 na wewe mwenyewe umelala nje.
Yeah.
Hiyo 200 ni gorogoro mbili ya ugali unatafuta
Imagine.
Nilijua utaleta ugali hapo Quinto.
unajisort. We are going for a short commercial break, mpenzi mtazamaji. Tukirejea tutakuwa tunapiga shout out, lakini nasikia kuna salamu. Salamu.
Ah, ningetoka hapa kama sija shout out, sijui ningeenda wapi. Kwa hivyo shout out to Fresh Voices Podcast Crew. Emoji, Alice Ngamau, Zena, Vicky, Kanash na Kolo. Yeah, and subscribe to Fresh Voices Podcast pale YouTube.
Exactly.
Yeah.
Thank you so much. Let me just mention Peter Oyengo is watching us from Luanda. Luanda is in Vihiga County. Thank you so much. Big up wasa Vihiga. Thank you so much Almas Osman Suleiman anasema njema sana, anafuata kutoka majengo makuu ya Almasi Media Group. Asante sana Almasi. Kwa hivyo tunachukua break. Una ujumbe wote upande wako?
Cha tuende break then turudi.
Tukirejea tutakuwa tunakapiga. Kwa hivyo usisonge mbali.
Yahweh, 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 Yahweh. Wewe ni Mungu, Yahweh, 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 Yahweh. Wewe ni Mungu wangu, yeah. Everybody wangu, hakuna kama wewe, yeah. Wewe ni Mungu wangu, yeah. Everybody wangu, hakuna kama wewe. Yeah. Everybody say Yahweh. Hey, yeah. Hey, hey, yeah. Sema wewe ni Mungu. Yahweh. Hey.
Such an awesome song. Anaitwa Elia Mtishibi anasema Yawe, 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 Yawe. Ah. Karibu nimemaliza. Alafu tuko hapa na dansa wetu. Akawa amejificha lakini amefika.
Anatuchangamsha hapa.
Ambie mtazamaji unaitwa nani bana?
Majina ni Collins Wahome, dancer on all social media platforms, IG, TikTok pia.
Kwa hiyo mtu akitaka mtu wa kudance na uko na mamoves.
Ma moves, Alafu pia kwa wedding.
Tutakuita event.
Tuko na crew yangu, niko na Emoji, niko na mtu anaitwa Fanash, niko na Vicky, niko na Madawa, Zena, Kena, Alice.
Wow.
Madansa wote. Ukituita pale kwa wedding tutawakilisha, tutasababisha.
Exactly.
Umesikia Quinto sasa? Wedding muite dancers.
Umesikia wedding mwite nani?
Oh, umesikia wedding?
Umesikia wedding?
Muite dancers.
Okay. Sawa, dancers wa wedding yako hapa na vile vile ni dancer wetu hapa. Wiki iliyopita tulikuwa hapa aka stand in for our co-host hapa Tracy, na leo amesema ataingia wakati wa kudance pekee. Tracy, tumalizie show.
We are wrapping it. Asanteni sana for those who tuned in for today's show. Hope mtakuwa na sisi next time.
Next time tuko bado.
That's on Tuesday, si ndio? Same time, same place.
Exactly. Exactly.
Tunawapenda.
That's very true. We really really love you. Tunashukuru wewe kuwa hapa. Nitaje nani anaitwa Kena Juna anasema show iko mbamba. Malafu anaitwa Israel moja anasema kona issue. Some of us have been waiting. So tutapatana na yeye, tutazungumza na yeye nyuma
Nyuma ya tent.
ya tent tuweze kujua jinsi ambavyo tutakuwa msaada sana kwake. Kwa hivyo next week mimi sina neno, na leo watu ni kama hawajazaliwa, maanake hatuna birthday yote, lakini si neno.
Hakuna birthdays.
Let me just mention some people here.
Pastor Steve.
Ati?
Na Pastor Steve tumwimbia happy belated birthday.
Oh, Pastor Steve ilikuwa, oh, sawa utamwimbia. Ah, sawa acha.
Tunamwimbia.
Sasa unaweza ambia Wahome aimbe.
Si wewe ndio umesema sijui kuimba.
Wahome unless utoe hiyo M alafu umwambie afanye hiyo kitu. Utoe M kwa kuimba.
Kwa kuimba.
Anaweza akanini. Haya, sawa tu. Tracy. Tuimbie, tuimbie, tuimbie.
Tuende tumwimbie sisi wote.
Okay.
Naanzisha tu. Happy birthday to you.
To you, happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, dear.
Happy birthday dear Steve. Happy birthday
Happy
To you.
to you. Ningekuwa hivi ndio kwa Masters anakuaga. Hakuna wimbo ingekuwa ishawaimbwa. Lakini si neno. Kwa hiyo tunasema happy birthday Pastor Steve, a very belated one, lakini bado nakusherehekea happy birthday. Thank you for kazi unayofanya pale. Asante sana. Na vile vile niwakumbushe watazamaji kwamba this weekend tutakuwa na revival worship pale Mwai Kibaki Convention Center. Pale utakuwa na revival worship ambayo ni host anaitwa Charles Finney. Kwa hivyo tufike pale Jumamosi Jumapili hii tutakuwa pale, tutakuwa na waimbaji kama vile Wilberforce Musyoka, tutakuwa na nani mwingine, tutakuwa na ni wengi sana, acha ni siwataje wote kwa majina, lakini tuhakikishe kwamba tunapatikana hiyo siku. Tutakuwa naye Reverend Harriet, wale ambao mnamjua wa Dunamis, wengi sana tutakuwa pale. Kwa hivyo hakikisha unafika hiyo siku pale Mwai Kibaki Convention Center, na ni Jumapili hii kuanzia saa 8 hadi saa 10.
Kosa uchekwe. Ndio inakuanga kosa.
Kosa ujikosee.
Sawa.
Ukikosa unajikosea. Kwa hivyo tunapomaliza show, kibao chake Daktari Piana anasema wewe hapana, mkono wako kama si mkono wako, mkono wako singekuwa wapi. Kwa hivyo producer, fanya hicho kitu.